Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Saxson Mwambene, ni mchunguzi katika maabara ya TMDA inayojihusisha na vifaa tiba, na eneo ambalo tumekuwa tukilifanyia kazi leo ni uchunguzi wa kondom na namna ambavyo tunathibitisha ubora wake. Kwa hiyo kama tulivyoona, kondom zinapita kwenye mashine mbalimbali kwa ajili ya kuchunguzwa. Tunachunguza matundu madogo madogo ambayo yanaweza yakawa yanatokea wakati wa uzalishaji, lakini tunachunguza wakati wa uzalishaji, usafirishaji na matunzo. Tunachunguza zile pack zake, primary pack za condom, kwa sababu kama ile pack ikitoboka, lubricant inatoka, na lubricant ikitoka, oxygen inaweza ikaingia, na latex material yoyote inapokutana na oxygen ina degrade. Kwa hiyo wakati wa matumizi ile kondomu haiwezi kuwa bora tena. Lakini pia tumecheki ubora, kwa Kiingereza tunasema strength ya ile condom, na tumetumia mashine hii hapa nyuma yangu ambayo inaitwa automated inflation system. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba TMDA inachunguza ubora wa condom kuanzia inapoingia, kwa maana inapoingia bandarini, ikiletwa maabara, tunachunguza kwa maana ya kuinspect pia mahali ambapo zinahifadhiwa na sehemu za mauzo. Wanafanya hiyo kazi mainspector wenzetu na wanafanya kazi nzuri sana. Ni muhimu sana, yani ni muhimu mno mteja akaheshimu mambo yafuatayo. Ni wapi anakwenda kununua hiyo bidhaa? Je, mazingira yake? Kwa sababu tumesema kondomu inaathirika na humidity, temperature na direct heat. Yaani umeiweka mahali kwenye jua kali au karibu na moto, itaharibika tu. Kwa hiyo wapi unaenda kununua? Usiende kununua mahali ambapo unajua uhifadhi wao hauko vizuri. Ni muhimu sana. Lakini uwe unafahamu wakati wote kwamba matumizi ya kondomu yanaenda kufanyika kwenye mwili wako kabisa. Kwa dhara lolote linalotokea kama ukapuuzia elimu inayotolewa na TMDA, lakini Wizara ya Afya wanatoa sana elimu kwenye matumizi ya hivi vitu vinavyotumika kwenye uzazi wa mpango. Kwa ni muhimu sana kila mtu akafuata hiyo elimu na kuheshimu hiyo elimu kabla hujafanya matumizi ya hivyo vitu. Vitu muhimu vya kuangalia pia ni expiry date, muda wa matumizi wa hiyo bidhaa. Je, hiyo bidhaa iko ndani ya muda wa matumizi? Kwa nini uriski uende ukachukue bidhaa ambayo imebaki siku mbili kuisha muda wake? Kwa nini? Wakati bidhaa hiyo inapatikana kwa wingi Tanzania, mahospitalini, kwenye maduka mbalimbali. Ukifika nunua hiyo bidhaa, angalia tarehe ya kuzalishwa na lini hiyo bidhaa itakwisha muda wake. Hapo utakuwa unapata kitu ambacho kiko bora. Tumekuwa tunafanya kondom nyingi kama ulivyosema, kwa maana bidhaa hiyo tumekuwa tunaifanya sana, brandi tofauti tofauti. Brandi nyingi zinazoingia Tanzania ni bora, na nafikiri ubora wake ni kwa sababu ya TMDA imekuwa very strict kwenye kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia na kumfikia Mtanzania ziko bora. Kwa zile ambazo zimeletwa maabara na tukazifanyia uchunguzi, nyingi zimekuwa zina ubora, na zile ambazo hazina ubora hatujawahi kuzifumbia macho hata kidogo. Mimi kama mchunguzi na timu ya wenzangu tukishamaliza uchunguzi na ikaonekana kweli kuna tatizo, huwa moja kwa moja tunaripoti kwa meneja na taratibu zinaendelea. Kimsingi taratibu za kuanza kufanya huo mzigo hauwafikii wateja zinafanywa na inspectors wenzetu kule upande wa DMC. Lakini tuko serious. Ndio maana nafikiri hata wateja wanafahamu kwamba tukipeleka kitu ambacho hakiko bora TMDA hatutatoboa. Kwa Kwa hiyo tumekuwa tunapokea brandi nyingi na brandi nyingi zimekuwa zikifanya vizuri, chache ambazo hazifanyi vizuri tunaripoti haraka sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.